Kuna vitu vinaendelea kwenye peji ya Harmonize na Kajala ambavyo kiukweli kwa mara ya kwanza kama ulivyoona unaweza ukadhani kwamba ilikuwa ni maneno ambayo wanaandikiana wao, yani kama kuna shida imetokea. Lakini kwa sasa hivi ukipita utagundua kwamba inawezekana hizi posti ama haya walioyaandika yalikuwa hayawalengi wao, kuna mtu ambaye pengine wanamlenga, kwa sababu kwenye Insta story ya Kajala sehemu ya kwanza ameweka ujumbe ambao unasomeka kwamba "I am at point in my life where I need peace and tranquility, not attitudes and arguments", akimaanisha kwamba nipo katika hatua ama point kwenye maisha yangu ambayo nahitaji amani na utulivu na sio mitazamo na malumbano. Sehemu nyingine akaandika "Leave me alone", niache mwenyewe. Akaweka vimoji vya kusikitika na kimoji fulani kama ana mnyali mtu hivi ama kumdharau. Sehemu nyingine hapa ameweka huu ni ujumbe ambao unasomeka kwamba "Don't mistake my kindness for weakness. The beast inside me is sleeping, not dead." Alafu kuna picha ya huyo chui ambayo inaonekana hapo akiwa kama amekanua meno hivi kama anataka kufanya jambo la hatari. Huu ujumbe unamaanisha kwamba usichanganye huruma yangu na udhaifu. Unyama ndani yangu umelala tu na sio kwamba umekufa. So huyo ni Kajala ambaye aliweka haya yote kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story. Harmonize naye akaja kuandika ya kwake, ambapo sehemu ya kwanza aliandika kwamba akinipenda Mungu inatosha, so F it. Sehemu nyingine ameandika usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata akwambia na kupenda vipi, for this life I think you just need God man. Ipo siku atakudisappoint. Yes, leave me alone too. I don't need nobody. F it. Hizi ni jumbe ambazo ziliacha maswali sana. Wanaandikiana wenyewe ama wanamwandikia nani? Kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea kuna hayo majibizano kati ya Harmonize na Sara huko mtandaoni. So ni kwamba anamwandikia Sara na Kajala alikuwa anamwandikia Sara, ama nani alikuwa anaandikiwa hapa? Kuna wengine ama ungeweza kudhani pengine kwamba labda kuna shida imetokea kati yao, kwa sababu kwa hizi jumbe ambazo Harmonize anaziandika ni kwa mtu ambaye pengine alikopo naye, lakini sasa hivi ni kama baada ya kuzinguana anamwambia hebu nami mwenyewe sikuhitaji, akinipenda Mungu tu inatosha. So unaweza ukadhani hivyo, lakini sasa kuna hii post ya mwisho ambayo ameiweka ndio imekuja kuleta majibu kwamba inawezekana moja kati ya watu wake wa karibu Harmonize ndio huyu ambaye wamekorofishana ama wamezinguana, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiandika sasa mwishoni hapa ameweka tu video ambayo inamuonyesha akiwa anacheza hapa yeye na DJ7, alafu akaandika sihitaji chawa wala mpambe wala msemaji. I know even DJ7 one day will say I never loved him as a brother just like I do. Utasikia oh, Konde Gang kuna njaa, mara hakuna pesa, mixer kusemeana siri za ndani, ila chonde chonde usiende mahakamani kaka, tumalizane BAKWATA kukiwa na tatizo. Getting ready for the big Friday. Arusha wauni tupo njiani tarehe 30 mwezi wa 9 na Malawi ni tarehe 1 mwezi wa 10. Sasa huu ujumbe wa Harmonize ndo unaleta picha kwamba haya yote alikuwa anayaandika hayamhusu mwanamke, yanamhusu mwanaume, na ndio maana anasema kwamba usiende mahakamani, tumalizane BAKWATA kaka. Huyu ni nani ambaye amemzingua ama wamekorofishana mpaka kufikia point ya kuandikiana vitu kama hivi? Na inaonekana kwamba hajamkorofisha Harmonize peke yake, amemkorofisha mpaka Kajala, na ndio maana kuna vitu ambavyo Kajala amekuwa akiviandika vinafanana na hivi hivi vya Harmonize. Sijui ni nani, tutakuja kufahamu baadaye kama wao wataona kuna haja pia kuweka wazi, lakini so far hicho ndicho ambacho kinaendelea huko. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.